Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz, ZUCHU pamoja na watoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari Boss Lady, Tiffah na Nillan. Hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa, by the way, ilikuwa ni siku ya jana, ambayo inamuonesha bwana Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU akiwa huko South Africa. Wakiwa na hawa watoto wao. Unaona bwana, na ZUCHU kiukweli anaonekana ni mtu ambaye anawakea sana hawa watoto, na ndio kitu ambacho pia watu wengi wanamsifu kwamba ZUCHU mwanamke fulani hivi ambaye hana makuu, hana vitu vingi, yani ndio maana hata Diamond Platnumz anampenda kwa sababu ni mtu ambaye anawakea sana watoto japo hajawazaa.
Slowly. Baba, wake up.
Babs, how do you
We are here. Wake him up.
Babs, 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 Babs.
Aya, Babi, let's put on your shoes.
Oi, oi.
Let's put on your shoes. Let's put on your shoes.
Huh?
My God, bro.
What Babs? Hapa ni swali kweli. This is how you
If I put up, if this hand stays up, it means he's sleeping. If it goes down, it means he's not.
Mhm.
He's awake. He's not awake. He's not awake. Huh? Okay, let's put on this your shoes. Okay, let's put it. Slowly. Baba, wake up.
Babs, how do you
We are here. Wake him up.
Babs, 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 Babs.
Aya, Babi, let's put on your shoes.
Oi, oi.
Let's put on your shoes. Let's put on your shoes. My God, bro.
Huh? What Babs? Hapa ni swali kweli. This is how you
If I put up, if this hand stays up, it means he's sleeping. If it goes down, it means he's not.
Mhm.
He's awake. He's not awake. He's not awake. Huh? Okay, let's put on this your shoes. Okay, let's put it.
Naona bwana, na hapa baada ya hii video kuwa imepostiwa, huyu akaja akasema ZUCHU na Shakib, asemaje huyu kwamba ZUCHU na Shakib mapatina wao hawa appreciate. Anasema kwamba baada ya ZARI kukimbiza mdomo kwa redio kuchafua mahusiano ambayo hayamuhusu, bwanake mwenyewe hata hajamchafua hata kwa chochote kile, wala kumwongelea Diamond Platnumz vibaya, ila ZARI kila siku na mdomo wake kama friji kuongelea kuhusu ZUCHU na kumpatia advice. Anasema kwamba kuhusu juu ya mahusiano, kwamba kuhusu juu ya mahusiano yake na Simba. Anasema na haya yote ni kwa sababu tu Diamond Platnumz amekosa kabisa kuweka mipaka na wanawake wake wa kitambo kwa ZUCHU. Anasema kwamba anakubali anakubali kwamba anakubali anayesema kwamba anakubali anayesema anampenda adhalilishwe na bebi mama wake. Anasema kwamba na yeye mwenyewe mdomo, kwamba na yeye mwenyewe mdomo tu pia kuongea kwa interview bila break. Yeti ZUCHU hajawahi hata siku moja kuonesha dharau yoyote kwa Diamond. Baby mama wa Diamond Platnumz na watoto wake Diamond Platnumz. Sawa kwamba anaweza kuwa anajua mengi sana, ila huwa anajibu maswali yote kwa hekima na kujizuia kusema vitu vingi. Anasema kwamba yenyewe haki hata kama mwanaume bwana, kwamba yenyewe haki hata kama mwanaume bwana, ZUCHU ni mwanamke na nusu aisee. Mimi namsifia kwa hilo, endelee kutunza heshima yake, ajue tunaona na tunajua wapuzi ni kina nani. By the way, ameandika ujumbe mrefu kweli, tulipomuelewa tumemuelewa, ambapo hatujamuelewa ndio hivyo. Yakaja akasema kwamba ZARI tatizo lake ni mropokaji sana. Yakaja akasema lazima avune matokeo ya kutembea na bosi na wakati huo huo ni star.
Yakaja akasema kwamba kwa nini unamchukia sana ZARI wewe? Kwani ZARI aliulizwa akajibu? Kwamba kwani ZARI si aliulizwa akajibu? Alafu kama ZUCHU kweli anapendwa, kwa nini anafichwa nyuma ya mlango? Kwa nini asiwekwe hadharani? Huyu akaja akasema kwamba ni kweli, yani naumia asa. Halafu huyu Diamond Platnumz ndo mwenye madharau anayomfanyia mpaka kwa familia yake hayo. Kwamba halafu huyu Diamond Platnumz ndo madharau anayomfanyia mpaka familia yake hayo. Yakaja akasema kwamba wewe unajua watu wanamuonesha madharau mtu hata hana hatia yoyote na mtu. Yakaja akasema kwamba yani hiyo interview ya ZARI Boss Lady imeniuma sana, na ZUCHU hadi leo hajawahi kumtaja jina la ZARI Boss Lady kwenye interview yake yoyote ile. Sasa nini hiyo ilimpanikisha mpaka kwenda kuzungumza kuhusu, kwa media kuhusu ZUCHU wakati ZARI yeye mwenyewe hajawahi kutajwa na ZUCHU? Halafu basi angesema tu mimi sihusiki na ugomvi wao. Sasa ameenda kuongelea ZUCHU sijui kama nini. Yani ukizunguka Facebook, Twitter, TikTok, Insta ni matusi ya ZUCHU tu. Anatukanwa kwa kosa lipi huyu dada jamani, amefanya nini? Sema kwamba nini ambacho ZARI kilimsababisha mpaka akaenda kuzungumza kuhusiana na mahusiano yake na Diamond Platnumz, wakati yeye kwenye mahusiano yake yote ZUCHU hajawahi kuzungumza chochote kuhusu ZARI. Anasema kwamba ameolewa hapo, yeye yuko na ndoa kabisa, lakini bado migogoro ipo kwa sababu ya Simba na ZUCHU. Yani ni kali, yani kali yake imeniuma kama ambaye ZUCHU ni mwanangu. Yakaja akasema pia kwamba wewe tuhadithie ya familia yako. Anasema hata kitu kikifanyika kwenu huwa unaamka unapiga simu kwa maredio uwaelezee. Anasema fikiria sana, familia huwa wanafunika. Unafikiria ZUCHU akija kusema vile alikuwa ana pretend kwa hivyo akifanya kila interview kuwe anasema kila kitu cha familia au mahusiano yake, huo si upuuzi usiokuwa na maana? Yakaja akasema kwamba baada ya kuona interview ya Shakib na kusikiliza kuhusiana na ZUCHU na kwenye interview tofauti tofauti, sawa kwamba nimekuja na kuconfirm kuwa ZARI pamoja na Diamond Platnumz kiukweli hawa ndo matatizo makubwa katika haya mahusiano. Sema kwamba yani hawa they don't deserve their partners. Sema kwamba kwa sababu siku zote wanaoonyesha madharau. Shakibu interview yake ilikuwa anaonyesha kabisa kwamba jamaa ni super mature, ame prove kuwa yeye sio fala. Tatizo lao na ZUCHU ni kupenda tu watu wa hovyo. Yakaja akasema pia kwamba wanavuka mipaka sana kwa kichwa chao wanafikiria eti social media watu wanafurahia hizo vitu, yani ni vitu vya kipumbavu sana wako navyo. Anasema kwamba wana trend kwa upuuzi, kwa sababu kwamba exactly ZUCHU alisema kabisa kuwa yeye siku zote anaheshimu sana image yake kufanya vitu kwenye jamii. Anasema kwamba na ZUCHU afadhali Shakibu aliona kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba ZUCHU alisema kabisa mwenyewe kuwa anajiheshimu sana na anaheshimu sana image yake kwenye jamii, so hawezi kufanya vitu ambavyo vitamdhalilisha. Afadhali Shakibu aliona Instagram. Kwa sababu kwamba tatizo lake ana roho nzuri sana. Anasema kwamba anadhani kila mtu ako na roho kama yake. Yakaja akasema pia kwamba yani huyo jamaa ni very very intelligent, hajaweka hata maneno mabaya hajaweka maneno mabaya kama ambavyo watu walitarajia, hata wambea wamekosa cha kusema. Yakaja akasema kwamba yani mpaka natamani ZUCHU apate mwanaume anayejielewa kama Shakibu. Huyu anamtukanisha tu, but hebu tuone labda acha kwamba labda atachenji. Yani hata machawa kina Aristote huwa wana protect wake zao, lakini yeye wala. Huyu akaja akasema kwamba mwanaume ambaye anamheshimu na kumpenda, mwanaume ambaye anamheshimu na kumpenda anavyostahili na kumprotect na upuuzi wa mitandao, sie yeye ndo anamwanika. Du,